Sababu ya kwanza kwa nini Roho Mtakatifu alikuja ama yupo, sababu ya kwanza ni kutusaidia kufanya yale ambayo Mungu anataka tuyafanye. Kunena ni vizuri sana. Kunena, we nena mpaka luka juu ya ukuta. Oh, wengine wakianza kunena hapa inabidi tufunge milango. Very good, nena tu. Lakini if you are not becoming, kama haufanywi kuwa vile ambavyo Mungu anataka, kunena kwako ni bure, unatupigia kelele. Nyamaza. Shut up. Ukiwa kwenye kunena bado kuna mambo. Ukiwa ananena kama trekta, ratatata, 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 ratatata. Shut up. Kama uko kunena kwa trekta kuna kubadilisha, kuna kufanya unaanza kuwa kama Mungu anavyotaka. Endelea. Hata ukinena tutu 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 tutu, endelea. Hatuna ugomvi na wewe. Lakini kama you are not changing, acha, unatupigia kelele, unatupigia kelele. Kwa sababu Roho Mtakatifu hajaja tu ili utupigie kelele hapa unenenene tu, amekuja ili ubadilike, umfananie Kristo. Sijui kama naongea na kanisa hapa. Haleluya. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, Roho Mtakatifu yupo kwa habari ya kufafanua ufalme wa Mungu. Ndio maana mahubiri yoyote yasiyomuhusu Kristo, mahubiri yoyote yasiyomuhusu mfalme Yesu Kristo, hayo hayatokani na Roho Mtakatifu, my friend. Nasema hivi, kama kinachohubiriwa hakimuhusu Yesu Kristo, wala Yesu Kristo habenefit chochote kwenye hayo mahubiri, hayamuinui Kristo kumuonesha kwamba yuko enzini, yeye ndio mfalme na ni mtawala. My friend, hayatokani na Roho. Ndio maana Yesu siku moja anawaambia wanafunzi, zichunguzeni roho mzijue kama zinatokana na nani. Manake roho zina information, roho zina taarifa, roho zina mafundisho. Timotheo anaambiwa siku za mwisho watu watapenda mafundisho, watafuata roho zidanganyazo. Manake wanadanganyaje? Wanadanganya kwa kufundisha. Sinaeleweka hapa leo asubuhi? Wanadanganya kwa kufundisha. Na ili umpate mtu lazima umdanganye, na ili umdanganye ni lazima umfundishe uongo. Sasa, kweli kulikuwa na nguvu, yani wakati huyu baba wakati anaongea, yani kulikuwa na nguvu, yani nikajisikia humu ndani, nakwambia nikajisikia ovyo. Hata pepo linaweza likakufanya ujisikie. Sema amina wewe kama unanielewa. Kwa hiyo sio kila kujisikia ni kujisikia. Yani yule baba akifanya tu hivi mkono, akifanya watu chali chali ovyo. Hata mapepo yanaweza kugalagala. Kienda kwa waganga wa kienyeji wanatuliza mapepo kwa ngoma. Mimi nimetoka kijijini kwetu kule, najua wanachezaga ngoma kule, wanasema kuseja. Wanaimbia muachie leo, muachie, wengine wanapigia huko ngoma, ye yuko sasa. Mapepo yanapenda muziki, si aende disco tu haya. Yapenda ngoma kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu ni roho zidanganyazo, zina uwezo wa kumanipulate, zina uwezo wa kuchukua ufahamu wako na kugeuza ukawa ufahamu wa kijinga tu wa kawaida.